Kaka, habari ya jioni.
Salama, habari ya kwako?
Njema kabisa. Kwanza kabisa poleni sana na msiba.
Nashukuru sana, pole na nyie pia na msiba huu ni wakati wote.
Taarifa za msiba siku zote hazijawahi kuzoeleka na hakuna ambaye alitarajia hii taarifa. Sijui labda kwa upande wako kipindi unasikia dada amepotea ilikuwa wakati gani?
Kwa kweli kama ulivyosema taarifa ya msiba haijawahi kuzoeleka. Kwa hiyo mimi kuhusu msiba wa Mau, kwanza hii taarifa nimejua kwa Zamaradi. Alini text, actually alini text. Alafu akanitumia na ile message ambayo kaiona. So me I was like, okay, how? So nikampigia Banana kwa sababu Mau tulikuwa naye jana mpaka saa 12 jioni, you understand? Alafu kati ya siku ambazo I can say kwamba katika maisha yangu kumfahamu Mau over 25 years, kati ya siku ambazo Mau alikuwa na furaha ni jana. She was very happy. Kila mtu alikuwa anamhug, anamkumbatia, anambusu mtu, jamani haya baadaye baadaye baadaye, yani hivyo. Alafu pia cha kushangaza jana mtoto wake anakaa hapa nyumbani, Rashid yule mkubwa. Sasa Rashid anakaa pale nyumbani, anakaa hapa nyumbani na mzee. Lakini jana ghafla Mau akamchukua mtoto wake akampeleka kwa mke wa Banana, akamwambia nimekuletea mtoto. So kila mtu was like, why kamleta mtoto? Yeah, kwa hiyo yani baada ya kupewa hiyo taarifa, yani mimi kama imenichanganya, alafu nikafikiria na situations za jana yalikuwa yanatokea, yani it's like labda mtu akiwa anakufa anajua. Kwa hiyo kwa kweli mpaka sasa hivi sio kwamba sijaamini, nimeshaamini kwamba Mau ameondoka, lakini still haijasink. Nilikuwa nimekaa na Banana mchana, nikamwambia Banana, I think maybe after sometimes ndo tutaamini. Yeah. Kama sasa hivi nilikuwa nimekaa na Banana pale wakati watu wanafuturu. Akaambia Bazo, nimesimu. Nikamwambia kwa nini? Akaambia kila nikimuona mwanamke mweupe nataka kusema ah, Mau anafanya nini hapa? You understand? So it's like bado hatujaikubali, yani hatujaamini kama she's not here. Kwa hiyo it's hard, lakini ni kazi ya Mungu. Yeah.
Aisee, poleni sana. Of course kwa moment ni kama alitambua kifo chake hivi, yani mmekutana naye kwenye moments ambazo haujawahi kumuona akiwa na furaha kiasi cha jana.
Kwa kweli ukizungumza na Banana he'll tell you the same thing, ukizungumza na Isma Kipira atakwambia the same thing, ukizungumza na Shafi, yani everybody is saying like the whole of this week Mau hajawahi kuwa na furaha kama hii wiki. Kila mtu anakuambia kwamba yani everybody was surprised kwa nini Mau amekuwa so happy, so loving kama Chris Music. Chris anasema kwamba jana amekutana na Mau, Mau amemkiss kwenye shavu mara 4. Yes. So it's like, yani it's weird. Kwa kweli it's weird, lakini ndio hivyo. Yeah. Maybe alijua. Yeah. Kwa hiyo yeah.
Wengi tumemfahamu Maunda Zorro, wengine tangu tukiwa wadogo kabisa huko, miongoni mwa icon ya Zuku katika muziki wa Tanzania. Mbali na muziki, labda kama wewe sehemu ya familia na mtu wa karibu kabisa, who is Maunda Zorro?
Mau, okay, kwanza mimi nilikuwa nataka Brother White. Mimi namtaka Sister White. So mimi nilikuwa nataka Sister White. Wewe huna dhambi. Nilikuwa nambaga Mau. Yaani kila nikimuona Mau, hata barabarani, wewe huna dhambi wewe. Atacheka wewe. Yaani Mau, she's this loving woman ambaye kwanza Mau hajukasirika, honestly kabisa. Sio kwa sababu amefariki, so I'm speaking good, no. Mau hajukasirika. She's always laughing. Mau ni mtu ambaye, yani Mau is this normal person ambaye sio Mau watu wanamuona kwenye TV. Yani angekuwa ni mtu mwingine angejikwaza fulani, angeringa fulani, angekuwa sister du. Kama umewahi kumuona Mau, hata kujipodoa she doesn't do that. Unajua, yani Mau, wherever you meet Mau, she's just natural and yani Mau is just a natural person. Yani bottom line, natural person, loving, caring, alafu alikuwa ni very humble. Kama mtu hujawahi kuona video ya Mau, huwezi kujua kama ulikutana naye ni Mau. Unaelewa? Yule mtu anaweza kwamba naitwa Maunda Zorro. No, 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 no. Yeye kwa mimi naitwa Mau. Biashara imeisha. Kwa hiyo she's that very charming, very very calm, very humble, very loving, down to earth. Ni mama mzuri sana, by the way, mama mzuri sana. She knows how to be a mother. Yani Mau ni mama. Yeah. Alafu ana heshima. Sisi kaka zake alikuwa anatuheshimu sana. Mau ni mtu ambaye you can, unaweza kuwa umekaa sehemu, unajua tena wanaume tuna tabia ya kumisbehave, si unajua?
So Miss Mihovo anakuja anakuambia, "Kaka hata wewe," alafu ananyanyuka. You know? Yeah, kwa hiyo yani ni mtu ambaye alikuwa na adabu yani. Yani ana adabu, ana heshima, kwa hiyo tutamiss a lot from Mau. Yeah.
Aisee, pole sana.
Asante sana.
Lakini tumekuona ukitoa matangazo hapa kwa ajili ya utaratibu mzima namna itakavyokuwa. Tungependa basi mtazamaji wetu pia exclusively afahamu namna ambavyo taratibu zitakuwa za msiba tangu tukianzia hapa nyumbani kwa mzee mpaka tutakapompumzisha.
Asante. Kwanza kabla sijakupa ratiba, ninataka niseme jambo. Maunda Zorro, Maunda Helen Ali Zahiri Zorro ni Mkristo. Ni Mkristo. Na ni Mkristo Mlutheri. Kwa hiyo atazikwa siku ya Jumamosi, atazikwa kikanisa, Kiluteri, Kikristo, na msiba uko hapa nyumbani kwa baba. Uko hapa nyumbani kwa baba kwa sababu ni kwa baba yake na amekuwa akiishi hapa. Ingawa anaishi kwake lakini bado hajaolewa. You understand? Nilikuwa nataka niweke ile clear maana watu walikuwa wakiniuliza sana. Alikuwa ameshachumbiwa, ameshalipiwa mahari. Walikuwa kwenye process ya ndoa. Kwa hiyo bado hajaolewa ki imani. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa kwa baba. Na Jumamosi tutatoka, tunategemea tuwe mochwari around saa 12 asubuhi. Tukimaliza kumwandaa, tunategemea tutoke hapo mochwari hapo Kisiwani around saa 2:30, saa 3. By saa 4 tutakuwa hapa nyumbani. Akifika ataingia ndani. Tutakuwa na ibada ndogo ya kumwombea ambayo itaongozwa na wazee wa kanisa. Waluteri wao, viongozi wao wa kanisa ni wazee wa kanisa. Watafanya ibada ndogo hapa, maombi kama dakika 20, 30. Baada ya hapo familia tutapata nafasi ya kuaga hapa nyumbani kwa baba. Alafu baada ya hapo tutatoa mwili nje, tutakuja hapa nje, tutapokea salamu za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali. Tunaamini tutakuwa tuna viongozi wa serikali, tutakuwa tuna wasanii wenzake, tutakuwa tuna watu mbalimbali. Watatoa salamu zao za rambirambi hapa nyumbani kwa baba. Alafu tunategemea saa 6 kamili kama sio saa 5:30 tutoke hapa tuende nyumbani kwake, ambapo sasa kule nyumbani kwake ndiko kunaenda kufanyika ibada rasmi ya kikanisa. Na baada ya pale tutaenda makaburini ambao ni pale pale Twangoma. Yes.
Da, poleni sana kaka.
Asante.
Wakati tunazungumza kuna kitu kinanijia hivi kuona ni kwa namna gani kifo hakina alert, lakini ni funzo kubwa sana. Sisi kama binadamu tulio hai tunajifunza nini kwa namna alivyoondoka dada Maunda?
Wakati umeuliza tumepata funzo gani kutokana na kwamba kifo kimetokea ghafla. Ya, wakati naongea na nani asubuhi, wakati naongea na Zamaradi alinipigia. Akawa ananiuliza, "Bazo, is this true?" Nikamwambia yes, Zama, ulichokiona ni ukweli. Zama akaniambia, "Unajua Bazo, kakangu, haya maisha tunapita sana. Alafu watu wengi hatujui, huwa tunavimba bila sababu." So I'll repeat saying what Zama told me kwamba maisha haya tunapita. Tusivimbe kwa namna yoyote ile. Umemkosea mtu, mwambie mtu samahani. Mtu amekukosea, mwambie bwana umenikwaza. It's not a good thing. Maisha yaendelee. Kwa sababu hatujui muda, saa wala dakika. Ila tukiweza kuomba amani, tukawa na free soul kama ya Mau. Mimi I believe Mau ameondoka bila kuwa na kinyongo na mtu, kwa sababu that is Mau. Unaelewa? Kwa hiyo tukiweza kuwa na free soul, tukiweza kuwa watu ambao tunasamehe na ambao tunakubali kuomba msamaha, alafu tukawa na amani na kila mtu, kwa sababu tumeshakubali kwamba maisha ni muda wowote ule, tutaondoka kwa amani tu na tutaacha amani kwa wale ambao tunawaacha. Mfano kama ukiangalia leo, tumekuwa na quite good number ya watu, unajua, tumeona mwitikio ni mzuri sana kwa wasanii, wamekuja wengi sana. Wakati naendesha kikao pale umeona michango inatoka vizuri, watu, yani you can feel the sympathy kutoka kwa kila mtu ambaye anakuja hapa. Kwa hiyo tuishi tu kwa amani, tuishi kwa furaha, tupende watu, tushiriki matukio ya watu, tuache kujikweza na tuamini Mungu ni wa wote. Yes.
Asante sana na kutoka kwa familia, na tunashukuru pia kwa sababu ni sehemu ya mwanafamilia ambayo umekuwa strong sana, jaribu kutupatia information ambazo ni sahihi zaidi. Kumekuwa na baadhi ya maneno, samahani, lakini ni msiba, Ila bado haiondoi kwenye uhalisia wa Mau na historia yake katika muziki wa Bongo Flava. Kuna baadhi ya maneno nasema kuondoka kwa dada Maunda Zorro huenda basi mziki wa Zouk na vitu vingine nchini Tanzania ikawa ni ngumu sana kupata kama mtu kama Maunda. Achana na hizo family, kama msanii unaweza ukazungumza lipi katika kauli kama hizi?
Okay, kwanza mi niseme kwamba music, kwanza mtu kuwa msanii it's a talent. Yani to be an artist or a musician you have to have the talent. Familia ya Mzee Zahiri it's a talented family from the father, unaelewa eh? Kwa hiyo ni kipaji ambacho wamezaliwa nacho, unaelewa. Mimi nawaambiaga watu sina maana mbaya kwa sababu mimi ni mtu wa karibu na hii familia sana, lakini honestly mimi sijakuwa na mwanamke kwa Tanzania ambaye ana sauti ya Maunda. Hayupo. I've never seen that. Sijawahi kuona. Watu wengi wakiniulizaga naambiaga labda mimi ni old fashion. Mimi naambiaga watu kwamba watu ambao najua kwamba wanaweza wakatikisa mziki wakihamua, alikuwa ni Maunda, alikuwa ni Mwasiti. Kuna dada moja alikuwa anaitwa Enika zamani, sio kama mtakuwa mnamkumbuka nyie. Unaona eh? Kuna watu kama hao ambao kina dada Stara, unaelewa eh? Kuna kina Paul Nzongo, yani hao ni watu ambao they are very rare kuwapata. Kuna kuimba na kuna kujua kuimba. Maunda knew how to sing. Sio kwamba anaimba, anajua kuimba. Unaelewa vizuri sana eh? Yes. Kwa hiyo kumpata mtu kama Mau, siwezi kusema kwamba hatokatokea kwa sababu kama Mau alitokea, mwingine anaweza katokea. Lakini it might as well take long time kumpata mtu kama Mau, au tukampata kama Mau lakini hata ile besi ya Mau ikakosekana. Unajua Mau alikuwa akiimba, you can just tell this is Maunda. You know, this is Maunda yani. Ana kabesi fulani hivi kanaingia pale. Yani Mau was talented, was unique, was different, and tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Mau. Na Mungu ameichukua ile zawadi, tunaamini ataleta zawadi nyingine kwa Tanzania. Ingawa nilishatoa pole asubuhi wakati tunaongea na media pale kwamba media house ya Tanzania imepata pigo kubwa sana, wizara hii industry, hiki kiwanda cha sanaa kimepata pigo sana.